Muungano oye! Muungano safi! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Dr. Hussein Ali Mwinyi safi!
Happy.
Nanyi wenyewe oye! Oye!
Oye!
Kaskazini Pemba moto moto!
Moto!
Kaskazini Pemba moto moto!
Moto!
Asanteni sana. Ndugu Mbelwa Hamadi Mbelwa, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kaskazini Pemba, ndugu mwenyekiti wa ACT mkoa wa Wete Kichama, kaka yangu Juma Hamisi, Mheshimiwa Dr. Hamadi Omar Bakari, mkuu wa wilaya ya Wete, Mheshimiwa mgeni Hatibu Yahya, mkuu wa wilaya ya Micheweni, ndugu wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, ndugu wajumbe wa kamati ya usalama mkoa na wilaya zake, ndugu wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, nimewaona, nimefurahi sana, hongereni sana kwa kuja. Ndugu wenye viti wa CCM wilaya, lakini pia na vyama vingine vya siasa mliohudhuria hapa, ndugu katibu tawala mkoa wa Kaskazini Pemba Dr. Ali Hatib Bakari, ndugu maafisa wadhamini na makaimu maafisa wadhamini mliohudhuria hapa, msaidizi wa makamu wa pili wa rais Pemba, ndugu waratibu, wakurugenzi wa idara na taasisi na mashirika ya serikali, waheshimiwa sana wenye viti wa baraza la mji Wete pamoja na halmashauri ya wilaya Micheweni, ndugu viongozi mbalimbali wa serikali, vyama vya siasa na viongozi wetu wa dini wa madhehebu mbalimbali mliohudhuria, ndugu mkurugenzi wa baraza la mji Wete na halmashauri ya wilaya Micheweni, ndugu wananchi kwa kuitikia kwa wingi sana na wapongeza sana, hongereni sana. Ndugu waandishi wa habari, itifaki nimeizingatia. Mabibi na mabwana, asalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Hai hoi. Basi tutanyanyua mikono tutasema muungano oye. Tusemeni sasa. 1, 2, 3. Mama Samia oye! Dr. Hussein oye! Naomba tusome bango limeandikwa vipi hapa? Maandishi.
59 Muungano wa Tanganyika na Zanzibar.
Mimi nasikia kama nyuki hivi. Hebu twende kwa pamoja.
Miaka 59 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar.
Hatuwezi kusoma vizuri.
Umoja na mshikamano ndio nguzo ya kukuza uchumi wetu.
Hongereni sana. Awali ya yote, napenda nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima, amani na utulivu ndani ya mkoa wetu wa Kaskazini Pemba na Tanzania kwa ujumla. Pili, kwa heshima kubwa nachukua fursa hii kwa dhati kabisa kuwashukuru na kuwapongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa umahiri wao mkubwa wanaotuonyesha katika kudumisha na kuendeleza umoja na mshikamano na kuimarisha na kutetea muungano wetu kwa nguvu zao zote. Mwenyezi Mungu awape nguvu na afya katika kulitumikia taifa letu. Hatuna budi pia kuwaombea dua. Kipekee mimi binafsi na kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Kaskazini Pemba, napenda kuwashukuru waasisi wa muungano wetu huu, baba wa taifa letu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na rais wa kwanza wa Zanzibar mzee wetu Sheikh Abeid Amani Karume. Mwenyezi Mungu awalaze mahali pema. Tutaendelea kuwakumbuka na kuwaenzi kwa heshima kubwa waliotupa Watanzania. Wao wameshaondoka, lakini sisi Tunanufaika na vizazi vijavyo vitaendelea kunufaika na muungano huu. Kwa heshima kubwa napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru sana na kuwapongeza viongozi mbalimbali mliohudhuria na wananchi wenzangu kwa ujumla kwa kuhudhuria kwa wingi katika maadhimisho haya miaka 59 ya muungano wetu tokea kuasisiwa kwake tarehe 26 mwezi wa 4 1964. Nataka niwathibitishie imani yangu ni kubwa kwenu kwa mashirikiano yenu makubwa mnayonipa siku hadi siku. Naomba niwahakikishie mkoa huu uko salama. Endeleeni kuniamini, niwaahidi tena mbele yenu sitowaangusha wala hamtojuta kuongozwa na Ummu Salama. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, kipekee napenda kuwashukuru watoa mada kwa kuwasilishaji wao mzuri na kila mmoja kumuelewa. Ni matumaini yangu sote tumeelewa kile ambacho kimekusudiwa na yale ambayo yameelezwa. Kila mmoja sasa atakuwa na yeye anajua nini muungano. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, napenda niwashukuru sana wasoma dua wetu ambao walitufungulia kwa dua, wasomaji wa utenzi. Kwa kweli niseme tu pamoja na burudani ambayo tumeletewa na ndugu yetu K, kwa kweli kila mmoja amefurahi, niwaambie hongereni sana. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, leo ni siku ya furaha kubwa sana kwenu wana mkoa wa Kaskazini Pemba na wapendwa wetu kutoka maeneo jirani, kwa kuweza kufanikisha na kufanikiwa kutekeleza maagizo haya kwa vitendo ya kufanya shamra shamra za maadhimisho. Na leo tarehe 26 mwezi wa 4 2023 tunaadhimisha sherehe za muungano kitaifa ndani ya mkoa wetu. Kwa kweli maneno ya wazee wetu yamefana, Kaskazini Pemba hakuna dogo. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, napenda kuwajulisha kuwa mkoa wa Kaskazini Pemba katika sherehe hii tulianza na shamra shamra za maadhimisho ya muungano tarehe 24 mwezi wa 4 2023 na kumalizia tarehe 25 mwezi wa 4 2023, ambapo shughuli hizi zilisimamiwa na viongozi wetu mahiri, waheshimiwa wakuu wa wilaya, mkuu wa wilaya Wete na mkuu wa wilaya Micheweni, pamoja na timu yetu hii ambayo kwa kiasi kikubwa niseme kwamba kamati ya sherehe pamoja na watu wa mada waliweza kufanikisha shamra shamra hizi ambazo zilianza kwa kufanya usafi wa mazingira katika hospitali ya wilaya ya Micheweni na kuhudhuriwa na wananchi na viongozi mbalimbali. Mdahalo wa kuelimisha wananchi na wanafunzi juu ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar na faida ya muungano na umuhimu wake katika skuli ya Dr. Amani. Pia kulifanyika kipindi maalum cha mahojiano ya mada ya muungano wa Tanzania, maendeleo yake katika miaka 59, na wananchi walipata fursa ya kuuliza maswali na kujibiwa katika redio Jamii FM Micheweni. Tarehe 25 mwezi wa 4 2023 kulifanyika zoezi la upandaji wa miti aina ya mpapindi na misaji katika eneo la Chamanangwe, ambayo miti hiyo ilikuwa ni 1000 nayo ilipandwa katika wilaya ya Wete. Kufanya ziara ya ukaguzi wa miradi iliyofadhiliwa na fedha kutoka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndani ya mkoa wa Kaskazini Pemba kwa mwaka wa fedha 2022 2023. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, lengo kuu la maadhimisho haya ya sherehe za muungano wa Tanzania ni kufahamu historia ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar ulioasisiwa mnamo tarehe 26 mwezi wa 4 1964 na kutambuliwa rasmi Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo kabla ya hapo kulikuwa na mataifa mawili ya Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, naomba tuelewe kuwa muungano wetu huu una kitu kinachoitwa mkataba wa muungano ambao ulitiwa saini na kuwekwa na Rais wa Tanganyika Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na kuwekwa na Rais wa Zanzibar Sheikh Abeid Amani Karume. Mkataba huo ulithibitishwa na Bunge la Tanganyika na Zanzibar lilithibitishwa na Baraza la Mapinduzi tarehe 26 mwezi wa 4 1964. Muungano oye! Dr. Samia oye! Dr. Hussein oye! Mkoa wa Kaskazini Pemba. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, tusikubali kupotoshwa na kuambiwa kwamba muungano huu ni wa watu wawili, wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Sheikh Abeid Amani Karume. Ushirikishwaji, ndugu zangu, umeonekana kwa mada zilizoelezwa, lakini na mimi niwathibitishie kama kiongozi wenu, jemedari wenu wa mkoa, kwamba ushirikishwaji ulikuwepo na maamuzi haya yalifanyika kwa pande zote mbili za muungano. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, muundo wa muungano wa Tanzania Umeeleza bayana katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Muungano huu una vyombo viwili vyenye mamlaka ya kiutendaji ambavyo ni Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Pia una vyombo viwili vyenye mamlaka ya utekelezaji na utoaji wa haki ambayo ni Mahakama ya Jamhuri ya Muungano na Mahakama ya Zanzibar. Muundo huu vile vile una vyombo viwili vyenye mamlaka ya kutunga sheria na kusimamia utekelezaji wa shughuli za umma ambavyo ni Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Baraza la Wawakilishi Zanzibar. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, muungano huu wa Tanganyika na Zanzibar umekuwepo kutokana na sababu mbalimbali ambazo wamezieleza watoa mada, ikiwemo sababu ya historia ya nchi hizi mbili, ukaribu wa nchi mbili hizi, miingiliano ya kijamii na ushirikiano wa kibiashara. Tutakumbuka kwamba Zanzibar ni kitovu cha biashara, ushirikiano madhubuti wa muda mrefu ambao ni wa kisiasa baina ya TANU na ASP. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, napenda kusisitiza kuwa leo tunatimiza miaka 59 ya muungano tangia kuungana kwa Tanganyika na Zanzibar 1964. Tumeshuhudia mafanikio makubwa yamepatikana kupitia muungano huu. Tuna kila sababu ya kulinda muungano wetu, kuenzi muungano wetu na kuuthamini kwa nguvu zetu zote. Kaskazini Pemba oye! Napenda kuwajulisha kuwa hii ndiyo dira ya Tanzania ambayo inatufanya tuweze kuzunguka Tanzania nzima bila ya hofu, bila ya kubuguziwa, bila ya chuki na bila ya ubaguzi. Na sisi sote ni mashuhuda wa suala hili. Hatua kubwa iliyochukuliwa waasisi wetu wa kujenga mahusiano mazuri ya kidugu kwa kuunganisha nchi mbili hizi ni jambo la faraja kubwa sana, na historia hii hatutoisahau. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, miongoni mwa faida ya muungano ni kuishi kwa amani, utulivu Tanzania, Zanzibar, lakini pia bara pamoja na ndani ya mkoa wetu ni jambo ambalo kwa kiasi kikubwa linatutia moyo, jambo la kupigiwa mfano. Hili ni jambo kubwa sana. Ndugu zangu, wenzetu leo hawana fursa ya kukaa kama hivi tumekaa. Tangia tulipoanza ingekuwa tayari risasi zishalia, lakini watu wengine walishapoteza maisha. Kwa hiyo ni jambo la faraja kubwa sana. Hatubudi pia kuendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, ili na wao waweze kuendelea, na pale ambapo tunahitaji sisi chochote basi tuwe na hoja kama ambavyo zinaelezwa. Niseme tu kwamba viongozi wetu ni wasikivu, watatusikiliza na watafanyia kazi. Ndani ya mkoa wetu tunaishi salama na amani, na kila raia anaendelea na shughuli zake za kiuchumi, kijamii na kisiasa. Tunao watu ambao hapa ni wawakilishi, tunao watu hapa wa vyama tofauti, lakini pia tuna jamii ya maeneo mbalimbali ambayo imeweza kuja hapa. Lakini pia kuna watu ambao ni wafanya biashara. Tunaamini kwamba biashara hii kila mmoja anapata fursa ya kwenda anapotaka. Kuwa na uhuru wa kuishi unapotaka. Wazanzibari wako huru kuishi popote bara, na watu wanaotoka bara wako huru kuishi Zanzibar na kumiliki mali, ardhi, kwa raia yoyote na popote, ili mradi anafuata sheria na taratibu za nchi. Kuimarika kwa ulinzi na usalama. Ndugu zangu, muungano wetu umeweza kuimarisha ulinzi na Zanzibar tutakuwa ni mashahidi kwamba tuko katika hali ya usalama na mkoa wa Kaskazini Pemba mko salama kama jina la mkuu wa mkoa. Mwingiliano mkubwa wa kibiashara kati ya Wazanzibari kwenda bara na Watanganyika kuja Zanzibar. Zanzibar ipo hai na ina uhuru wa kufanya mambo yake ya ndani na hayaingiliwi kwa kama wengine ambapo tulikuwa tunafikiria. Zanzibar ina sera zake za kiuchumi, ina sera zake za kiulinzi na usalama, ina vikosi vya SMZ. Ndugu zangu, ndugu viongozi na ndugu wananchi, katika kusimamia muungano wetu huu kulikuwa na hoja 25. Kati ya hizo 22 tayari zilishapatiwa ufumbuzi. 2 mwaka 2010, 5 zimepatiwa ufumbuzi mwaka 2020, 11 zimepatiwa ufumbuzi mwaka 2021 na 4 zimepatiwa mwaka 2022. Tuwapongeze viongozi wetu. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, faida za muungano ndani ya mkoa wetu wa Kaskazini Pemba. Naomba niseme kwamba ndugu viongozi na ndugu wananchi, mkoa wetu tumeweza kufanikiwa na muungano katika nyanja tofauti, kuimarisha ulinzi na usalama ndani ya mkoa wetu. Tunaishi amani bila bughudha ya aina yoyote, bila ubaguzi wa aina yoyote. Kukua kwa sekta ya elimu na kuongezeka kwa ufaulu wa kupata nafasi ya mshindi wa pili kitaifa kwa wanafunzi wa kidato cha sita na kunufaika na mikopo ya elimu ya juu kwa Zanzibar na bara.
Aidha, ndani ya mkoa wetu tumepata ujenzi wa madarasa mapya na ukarabati mkubwa wa madarasa 285 katika skuli 59, vyoo 475, fedha za ahueni ya Uviko yenye thamani ya shilingi Tanzania bilioni 8 milioni 765 laki 323 elfu 531.79. Kwa upande wa sekta ya afya tumefanikiwa kupata ujenzi wa hospitali mbili ya wilaya ya Wete Kinyasini na wilaya Micheweni Micheweni ambazo zimegharimu jumla ya Tanzania shilingi bilioni 8 milioni 501 laki 691 elfu 471 ambazo fedha hizi zimetoka serikali ya Jamhuri ya Muungano kupitia fedha za uweni wa Uviko. Aidha, tumepata ujenzi wa matangi ya kuhifadhia maji safi na salama kwa maeneo ya Kilindini na Kibange ambayo yamegharimu jumla ya Tanzania shilingi bilioni 4 milioni 368 560 laki 159.52. Naomba nirudie. Katika eneo hili la ujenzi wa matangi tumeweza kufadhiliwa jumla ya shilingi bilioni 8 milioni 368 laki 560 elfu 159.52. Visima 11 ambavyo vimegharimu Tanzania shilingi bilioni 1 milioni 158 laki 230 947.50. Mradi ya ujenzi wa vijana, mradi wa jengo la vijana Weni limegharimu jumla ya Tanzania shilingi milioni 280, kwa sasa liko katika hatua za kumalizika. Majengo ya wajasiriamali Tumbe na Kifumbikai yenye milango ya biashara 54 imegharimu jumla ya Tanzania shilingi bilioni 2.3. Ukarabati wa ujenzi wa madarasa 9, ofisi na store, uzio na kisima kwa skuli ya sekondari Piki imegharimu jumla ya Tanzania shilingi milioni 328 laki 987 elfu 944.38 ambayo tumefadhiliwa na TASAF. TASAF imewalipa walengwa wetu 14,634 kwa kaya maskini shehia 63 za mkoa wa Kaskazini Pemba ambazo zimegharimu jumla ya shilingi bilioni 2 milioni 636 laki 296 elfu 461. Aidha, walengwa 3900 wamepatiwa ruzuku za uzalishaji kwa Tanzania shilingi milioni 905. Ununuzi wa vifaa miradi ya ajira za muda Tanzania shilingi milioni 245 laki 955 elfu. Kwa kipindi hichi zimetumika jumla ya Tanzania shilingi bilioni 3 milioni 787 251 cash. Mradi wa kurejesha ardhi iliyoharibika na kuongeza usalama wa chakula unaosimamiwa na Ofisi ya Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mradi huu umo katika wilaya 5 zenye maeneo kame ya Tanzania, ambapo Tanzania visiwani ni wilaya ya Micheweni na kwa bara ni Magu, Mzega, Kondoa na Mtama. Miradi hiyo imeweza kubuniwa kama ifuatavyo. Mradi wa uchimbaji wa visima viwili vya maji safi na salama Kiumbuyuni unaendelea na ujenzi wa uchimbaji na uwekaji wa mabomba, na kwa hatua iliyofikia imegharimu jumla ya Tanzania shilingi milioni 47 laki 539 elfu na 800. Muungano oye! Tumeweza kukarabati tuta la maji ya chumvi kama nilivyosema na watu wa mada, ukarabati wa tuta la Ukele la kuzuia maji ya chumvi, lakini pia tumeweza kupata elimu darasa ya ufugaji wa mbuzi wa kisasa mabanda 4 ambayo yamegharimu jumla ya shilingi milioni 20. Mabanda yapo tayari kwa sababu mabanda yameshajengwa. Kinachoendelea sasa ni tuko katika hatua ya manunuzi kwa ajili ya kununua mbuzi. Kujengewa wananchi majiko bunifu 62. Majiko haya yamejengwa kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia ndugu viongozi na ndugu wananchi, kila mwaka inapofanywa sherehe hizi za muungano kuna kauli mbiu, ambapo kwa mwaka huu kauli mbiu hii miaka 59 ya muungano ni umoja, mshikamano ndio nguzo ya kukuza uchumi wetu. Kauli mbiu hii itafanyiwa kazi kwa mwaka mzima 2023 hadi Machi 2024. Hivyo lazima tujipange kuimarisha umoja na kudumisha mshikamano wetu ili kufikia nguzo za kukuza uchumi. Kwani bila ya umoja, bila ya mshikamano hatuwezi kufikia uchumi imara na tunaoutaka. Naagiza ndugu zangu, kila mmoja wetu awe mdau mkubwa wa umoja na mshikamano na kujikita zaidi kuwa mwakilishi mkuu wa kukuza uchumi. Nina imani kila mmoja atajitahidi ili kufikia lengo lililokusudiwa. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, Siku zote umoja ni mshikamano na unaleta matumaini makubwa katika familia, jamii na taifa kwa ujumla. Ndugu zangu, tuweni na walezi wazuri wa watoto wetu. Watoto hawa wamezaliwa baba na mama, lakini mara nyingi akina baba mnawaachia akina mama kulea peke yao. Niwaombe tushirikiane, tujenge ari ya kulea malezi mazuri na makuzi mazuri ya watoto ili kuondosha na kupinga udhalilishaji, ili usitokee siku moja wanaume wote na wanawake wote tukapinga kwa pamoja udhalilishaji. Naamini utakoma katika mkoa wetu wa Kaskazini Pemba. Niwaombe sana wale ambao wanashiriki vitendo hivi tuwachukulie hatua, tusiwabeze wala tusiwafumbie macho. Wanatuharibia watoto wetu, wanafanya ukatili, wanawadhalilisha, wanawakosesha ndoto zao za maisha yao, jambo ambalo kila mmoja ni mwathirika kwenye hili. Tuweni na tahadhari, mambo yameongezeka na wanaoshadidia tuache kuwatazama kwa macho, tuchukue hatua ili kuhakikisha kwamba tunawadhibiti kwa pamoja. Lazima tujikinge, tuwe na umoja na mshikamano, ndiyo nguzo itakayotupelekea mbele kwenye uchumi na kujiimarisha sisi wenyewe na kuacha kukwepa kodi. Hatutofikia kutokana na tunakotaka kwenda. Mwisho kabisa nipende kuchukua fursa hii kuwashukuru kwa mara nyingine tena. Nianze na wale wenzetu ambao walianza kutufungulia kwa dua, lakini pili niwashukuru sana wasoma utenzi, nikushukuru sana mwanangu Kei kwa wimbo wako mzuri, tunaamini kwamba tukimaliza hapa utatuburudisha tena. Lakini niwashukuru sana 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 wakuu wangu wa wilaya, ndugu zangu wamefanya kazi kubwa kulisimamia hili na wanastahiki pongezi. Lakini niseme kwamba kwa heshima kubwa sana nawashukuru sana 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 timu nzima hii ya iliyosimamia shamra shamra za maadhimisho haya. Kwa kweli na nyinyi nasema kwamba mmefanya kazi kubwa, mmenipa ari, mmenipa mori ya kusimamia na kufanikisha hii leo ambapo tumeweza kufanikiwa. Kwa kiasi kikubwa niseme kwamba hayawahi kutokea, lakini tunasema kwamba tumepewa kazi hii. Ndugu zangu, hakikishie kwamba hatujafeli na tumefanya vizuri, na naamini kwamba mara nyingine ikija tutaweza kufanya zaidi ya hapa. Kwa hiyo niwashukuru pia watu wa mada, mmefanya kazi, watu wamewaelewa, kwa sababu waliokuwa wanauliza walikuwa wanauliza nje ya mada, na ndio maana tukawa hatukuwa na majibu ambayo walitaka wao wajibiwe. Lakini niseme kwa yale ambayo walitoa kama ni ushauri, ndugu yangu Hepi, niseme kwamba nimeamua kufanya kikao na nishatoa agizo kukutana na wenzetu wote ambao wanatoka Tanzania bara walioko Makangale pamoja na Tumbe pamoja na maeneo ya Wete, ili tuweze kuzungumza na kujua changamoto ambazo zinawakabili. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi wowote. Lakini jingine niseme tu kwamba nimezungumza suala la Mheshimiwa Waziri wa Kilimo. Tuseme kwenye ripoti yetu tutaiwasilisha ili Waziri Mkuu na yeye aweze kumwasilishia Mheshimiwa Bashe. Lakini kwa yale mengine niseme kwamba tutayafanyia kazi. Na ndugu yangu nafikiria Abdalla Hamis Shame, kero yako imeondoka leo. Ulisema kwamba watu hawaelewi hatua ya hoja zilizo kazi. Imani yangu kwamba kwenye hoja 25, 22 zimefanyiwa kazi, na maana kwamba masuala yaliyobakia ni ya kikanda ambayo tunajua sisi tulikuwa tumeungana na Afrika. Hiyo niwaambie tu kwamba na haya yatajadiliwa na yatakwisha. Hakuna makubwa mbele ya Mungu, ndugu zangu. Niwashukuru Mheshimiwa Mbelwa Hamadi Mbelwa, baba yangu, lakini nikushukuru pia mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo. Niseme tu kwamba, niseme nisiseme, niseme nisiseme, niseme, nani kama mama? Nani kama mama? Hakuna eh? Na mimi naamini kwamba hakuna. Naamini kwamba hakuna. Ndugu zangu, tulikotoka ni mbali kuliko hapa ambapo tunataka tuende. Umoja wetu huu na mshikamano wetu huu wa vyama vyetu vya siasa pamoja na serikali ya mkoa, ndugu zangu, haikuwa rahisi. Watu walifika pahali, aliyoyasema mwenyekiti ni kweli, mlikuwa mna shaka, mna wasiwasi. Je, Salama Mbarouk Khatibu ametangazwa kuwa mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba, kweli ataweza kuwaongoza? Kweli atatuongoza, atatufikisha sisi malengo yetu tuliyokusudia?
Niseme tu kwamba nimeweza, sikuweza, natosha. Wanaosema kwamba naweza wanyanyue mikono juu. Aliyekuwa hajanyanyua mchawi.
Piga kelele kwa Mama Salama wetu.
Tumeelewana ndugu zangu? Mkoa huu unaniuma kwenye nafsi, na jinsi ninavyopambana usiku mchana, Mungu ndo shahidi. Natamani kesho naondoka na uacha mkoa huu ukiwa katika hali ya amani na utulivu, na uacha mkoa huu ukiwa uko na watu ambao ni kitu kimoja. Nikiondoka natamani kuwaona watu wana mshikamano mkubwa bila kujali itikadi za vyama vya siasa. Natamani nikiondoka kuwaona wanawake wanashiriki kikamilifu katika shughuli za maendeleo. Natamani nikiondoka akina baba tuwe wapambanaji wakubwa wa kupiga vita vya udhalilishaji wa kijinsia ikiwemo ubakaji na ulawiti. Natamani nikiondoka kwamba Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, tunampa mashirikiano makubwa afikie yale malengo yake ambayo amekusudia kuendeleza mkoa wetu wa Kaskazini Pemba. Lakini natamani pia kumuona Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kumuona na yeye anafanya kazi zake kwa umakini, kwa busara na hekima ndani ya mkoa wetu wa Kaskazini Pemba, tukiwa na sisi tunaishi kwa amani na utulivu. Ndugu zangu, huu ni wasia wangu. Huu ni wasia wangu. Niondoke leo viwavyo na viwe, lakini niseme kwamba tumefika pale tulipopakusudia. Na mimi niseme kwamba viongozi wa vyama mwanzo na wao walikuwa wanapata shida, wanaanza kuuliza huyu mama anataka nini. Na kuna siku niliulizwa nikasema watanielewa. Na kuna watu wanaotumwa nawaambia watanielewa. Mmenielewa hamjanielewa? Mmenielewa hamjanielewa? Waliokuwa hawajanielewa, mimi namuomba Mwenyezi Mungu awajalie wanielewe. Tumeelewana vizuri? Manake haba na haba hujaza kibaba. Tulipofika tupaendeleze, tusipaache. Yale mambo ya kusema kwamba Mpemba hashoni tomo ndogo, ndugu zangu, huu msemo umepitwa na wakati. Tukiona tunaharibikiwa tukae, tukiona hatujafikia malengo tuyafanyie kazi, ili siku ya mwisho wale waliosema mkoa huu hauwezekani, ndugu zangu, sasa wawe na masuala mengine ya kujiuliza. Wale ambao walikuwa walizoea kuchochea, kutaka kuwagombanisha watu ndani ya mkoa huu, wawe hawana nafasi. Ndugu zangu, niwaombe sana, muungano huu ambao leo tunauadhimisha kimkoa kwa mara ya kwanza, niwahakikishie ndani ya sakafu ya moyo wangu mumeniheshimisha sana, hongereni sana. Maafisa wadhamini watakuwa na ushuhuda, kwa sababu hao ni maafisa wadhamini Pemba, na wao watakuwa wanasoma, lakini na sisi tunasoma kwao, kwa sababu ndio viongozi wakuu wa Pemba. Kwa hiyo niseme tu kwamba mashirikiano ambayo tunayaendeleza asiwe na ukomo, tuyaendeleze ili vijavyo na wao warithi mashirikiano haya. Baada ya kusema hayo, niseme nawashukuru sana kwa mara nyingine tena. Nishukuru kwa dhati kabisa kamati yangu ya ulinzi na usalama mkoa. Hebu naomba na nyinyi msimame watu wawaone hapo. Kamati ya ulinzi na usalama mkoa, hongereni sana. Ndugu zangu, amani hii mnayoiona wamekuwa wakichangia kwa 100% kuwa mkoa huu uko salama kabisa. Naomba wasimame kamati ya usalama wilaya ya Wete na wilaya Micheweni, na nyinyi naomba mkae. Kamati ya usalama wilaya, na nyinyi nawashukuru sana sana, Mungu awabariki. Mmekuwa mkinipa mashirikiano ambapo mimi mwenyewe sijafikiria kama naweza kupata mashirikiano ambayo mnanipa. Hongereni sana.
Ndugu zangu, ukiona wewe unalala, kuna watu hawalali. Kweli si kweli? Mkiona amani hii inaendelea, ndugu zangu, kuna watu wako kazini. Tuwaombee dua, tushirikiane nao ili tufikie amani hii iwe ni endelevu na isitoweke. Amani ndugu zangu haijaribiwi. Amani inabakia kuwa amani. Tunawaona mataifa ya wenzetu kila siku mizigo kichwani, watoto wanakufa, hawajui wanaelekea wapi. Tumeelewana vizuri jamani? Kwa hiyo niseme tu kwamba nawashukuru sana sana sana. Nimewashukuru watu kwa kuwataja makundi, lakini nawashukuru sana wananchi wa mkoa wa Kaskazini Pemba. Hongereni sana, mimi mwenyewe na proud kwenu nyinyi. Kwa kweli niseme, atakayesema uongo huyo si mpenzi wa Mungu. Mumefanya mambo makubwa. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar ni shahidi, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri wa Muungano ni shahidi. Kaskazini imetulia, imetulia na wananchi wanaendelea na shughuli zao. Kwa hiyo nawashukuru sana sana sana, na sina cha kuwalipa, lakini Mungu ndiye atakayewalipa. Mungu awape rehema, awape na neema, na wale wazee wetu ambao wametangulia mbele ya haki awajalie wao miongoni mwa waja wema peponi. Lakini na mimi muendelee kuniombea dua kwa dhati kabisa. Nawashukuru sana. Napenda niwakumbushe tu kuwa huu ndio muungano wetu na hichi ndio cha kwetu. Tukipenda cha kwetu tusahau cha wenzetu, ili kuulinda na kudumisha muungano wetu. Dr. Samia oye! Dr. Hussein oye! Mkoa wa Kaskazini Pemba, nawashukuru sana, asanteni sana kwa kunisikiliza, na niseme tu kwamba nimefarajika sana kwa mahudhurio yenu. Asanteni sana.